Bwana Mungu ni mwema, hatimaye anatukutanisha tena katika sehemu ya 10. Ni katika mwendelezo wa stori yetu, simulizi tamu ya mwanadada anaitwa Loi. Yes bwana, tulishia katika sehemu ya 9, ni ya pale ambapo sasa Loi at least sasa hivi yupo na Joshua. Joshua anasema kwamba bwana Loi, we kaa kwangu hapa, wamekuwa marafiki. Sasa Loi anasema bwana, mimi nina hisia na huyu mkaka, nashindwa jinsi ya kumwambia, kwa nini ajiongezi? Nashindwa nimwambieje kwamba mimi bwana jinsi tofauti juu yake. Ndio hivyo bwana, hiyo inatokea mara nyingi sana. Mtu akikutendea wema, akikutendea mema kupitiliza, basi kunakuwa na hali ya utofauti fulani hivi. Mtu akikujali sana, jinsia mbili tofauti lazima sasa. Na nikukaribishe katika sehemu ya 10. Kuna uwezekano ikawa ni katika final episode, lakini sio uwezekano wa moja kwa moja. Yes, mimi naitwa Uncle G. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu inaenda kwa jina la Sikujua Kama ni Wakishua. Basi bwana, sasa mimi nikiwa nimejifunika shuka, nilikuwa na mawazo juu ya mapenzi. Joshua alikuja na kunifunua shuka pale, kaniamsha na kunikalisha. Nilikuwa na mwili mdogo tu wa kubebeka. Nikiwa pale kitandani, Joshua alikuwa ananiangalia tu bila kusema kitu. Sasa mimi msikilizaji, kwa muda huo nilikuwa siwezi kabisa kumtazama usoni. Nilijifunika macho yangu kwa aibu kweli kweli. Joshua alinisogelea zaidi na kusema, hebu rudia tafadhali. Umesemaje Loi? Nilibaki kimya. Ila nikaona ni sawa kujifanyia ukatili, kwani nikimwambia atanioa. Nikasema, Joshua, Joshua nakupenda sana. Siwezi kujizuia. Siwezi kujizuia kwa sasa. Nisamee kama nakosea, lakini wewe ndio umenifanya nikupende please. Nakupenda jamani. Sasa msikilizaji, Joshua alibaki kimya tu akiniangalia. Yaani hamna kitu kibaya kinauma kama mwanamke umtongoze mwanaume afa akukatae. Wewe. Yaani yupo kimya tu. Akanisimamisha pale, nami nikasimama. Akanivuta, akanikumbatia kwa nguvu. Yaani kumbato ilikuwa tofauti mpaka nikawa nahisi mapigo ya moyo. Akasema, kwa kweli mimi kutoka ndani ya moyo wangu, kutoka ndani ya kiini cha moyo wangu nakupenda sana. Nakupenda mno Loi. Na sina maneno mengi matamu, ila nakuahidi utaona mwenyewe mapenzi yangu kwako. Sitokuumiza, nitakufanya uwe tofauti. Na kama utojali, nataka uwe mke wangu wa maisha yangu. Akasogeza mdomo wake bwana, tukaanza kupeana denda. Yaani mara ya kwanza niliruhusu mwanaume anifanyie chochote. Kwa mara ya kwanza nijihisi kwenye ulimwengu mpya. Mwili wangu ulilegea kweli kweli. Joshua akanisukumia kitandani. Kanivua t-shirt pale. Nilikuwa nimevaa t-shirt yake, ilikuwa kubwa. Hivyo ilikuwa simple tu kunivua. Madodo yangu yote yakawa nje. Kaanza kuyatomasa, nilianza kuhisi raha ya ajabu jamani. Kanivua traka yangu nikabaki na nguo ya ndani. Kaanza kushikashika mapaja yangu jamani. Ilikuwa najikunja kwa raha tu mimi jamani. Alinisogeza mikono mpaka kwenye kitumbua changu. Yeah. Nilianza kuloa eti. Ji. Alipofikia kwa bibi sasa alibaki sana pale. Akapachezea mpaka nikawa nimeloa kweli kweli. Kitumbua changu kipo juu wewe. Anataka kuniingiza dole. Wewe nilihisi maumivu. Niliruka kule Joshua ni kama alihisi kitu. Akasema, Loi. Loi, wewe ni bikira au vipi? Nikasema ndio, mimi sijawahi kufanya mapenzi. Naomba usiniumize tafadhali. Alianza kunitomasa upya na kunishika kila kona ya mwili wangu. Hisia zilinizidia. Wewe. Joshua alipoona niko vile alitoa mtalimbo wake wele mshedede kujaribu kuingiza kwa bibi. Ilikuwa ngumu msikilizaji. Kwa kuwa alikuwa ashaniandaa vya kutosha. Shidede ulizama wewe. Nahisi maumivu yalichanganyikiwa, utamu jamani, utamu utamu. Baada ya kutiana kwa muda sasa, kila mtu alikuwa oi kitandani. Tulikuwa wepesi. Tokea hapo tukawa tumefungua dunia mpya ya mapenzi. Joshua alikuwa kama mume wangu, alikuwa ananijali sana.
Mitoko kama yote. Joshua alikuwa ananipeleka kwenye kumbi mbalimbali za starehe, nipeleka bichi, yani full kuenjoy. Mapenzi yangu na Joshua yalikuwa ya moto kweli kweli. Nilimpenda na yeye akanipenda kwa namna ambavyo ilinifanya nihisi kama dunia nzima ilikuwa upande wangu. Furaha niliyoipata ilikuwa ya kawaida. Joshua alikuwa ananipenda mno, anipenda kunijali. Hata historia yangu ya nyuma, siku moja tulipanga kwenda kutembea, sijui kwa nini, lakini siku hiyo nilikuwa na msisimko wa aina yake jamani, ule usisimuko ambao unakufanya utoe tabasamu kwa kila kitu. Hata akiongea ujinga unakenoa, hata mkiona nini unakenoa. Tulikuwa tunatembea kuelekea kwenye gari lake, tulishikana mikono kama mke na mume. Wewe, tulipofika pale tukapanda kwenye gari, yeye akakaa upande wa usukani na mimi nikakaa upande wa pili. Kabla hajaendesha, macho yangu yalitua kwenye dashboard. Kulikuwa na picha ya mtoto mdogo. Nikasema, Joshua, hebu subiri kwanza. Nikachukua ile picha. Hapo mimi natetemeka. Nilipoitazama vizuri ilikuwa yangu, picha ya utotoni kama ile ambayo nilikuwa natembea nayo. Nikageuka nikamtazama, sababu macho yamejaa maswali mazito ambayo hata sikujua pa kuanzia kuyauliza. Nikasema, Joshua, hii picha hii mbona, Hii picha umeitoa wapi? Na huyu mtoto hapa, huyu mtoto ni nani kwako? Joshua akashangaa akasema, Loi, kwani vipi? Mbona kama sikuelewi? Hasa naongea kwa upole, lakini mimi nilikuwa mbali kwa mawazo. Badala ya kujibu alitoa picha akaniwekea mkononi, picha nyingine tatu. Nilizidi kushangaa, mwili mzima ukaloa jasho. Nilikuwa na wasiwasi na hofu ya kutaka kujua. Nilitoa ile picha yangu ya utotoni niliyokuwa nimeitunza maisha yangu yote, nikaifananisha na zile za Joshua, ziliendana kabisa. Yaani kila kitu kilikuwa sawa, hakuna tofauti. Nikawa najiuliza maswali kibao na Joshua ananitazama tu, mimi sielewi. Joshua nikasema, ulipataje picha zangu? Kwani kwa nini sasa awe na picha zangu? Ilikuwaje ziwe nyingi kiasi hichi jamani? Nilipomwangalia tena macho yangu yalikuwa yamejaa wasiwasi, na kwa mara ya kwanza tangu nimwone Joshua naye alionekana kutetereka. Sikuwa na mtu mwingine kunijibu maswali yangu. Nikasema, Joshua, tafadhali naomba unielezee vizuri, kwa nini una hizi picha? Akasema, Loi, tafadhali turudi ndani tuongee zaidi kuhusu hizi picha. Hapo tumeshuka nje, tupo nje ya gari, tukaingia ndani tena. Mwili wangu ulikuwa umejaa shauku, nataka nijue ukweli ambao nimeutafuta kwa miaka mingi. Joshua alishusha pumzi ndefu akasema, nilikuja Nigeria kwa kazi mbili. Kazi moja ilikuwa ya ofisini, lakini kila mara baada ya kazi nilitoka nikimtafuta mtoto huyu kwenye picha. Nimemtafuta sana, lakini sijawahi kumuona au hata kupata fununu kuhusiana na yeye. Yote mimi nilikuwa naona ananipigisha nilikuwa naona ananipigisha tu story. Wakati mimi nahitaji majibu, yeye anapindisha story. Nikasema, Joshua, leo nataka unielezee kuhusu hii picha na kuhusu wewe. So unaniambia unatoka Tanzania wewe? Akanitazama akasema ndio, lakini inawezekanaje sasa? Joshua akaanza kuniangalia, ananiangalia, nalinganisha zile picha. Akasema hapana Loi, Loi ni wewe, ni wewe kweli. Nilibaki namtazama bila kuelewa. Nilibaki nikiwa namshangaa mpenzi wangu leo kawa tofauti, ni kama alikuwa kachanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kasogea karibu na mimi na kuanza kusema, akasema Loi, Loi, sema kitu tafadhali kuhusu, niambie hata kwa ufupi historia yako ya maisha yako ya nyuma. Nilibaki kumwangalia tu kwa muda ule, yeye analia tu, inaonekana na wasiwasi sana. Akasema, tafadhali, ninavyokupenda basi naomba uniambie ukweli, niambie walau kidogo historia ya maisha yako. Nilimhadithia kwa ufupi historia yangu, kuanzia nilijikuta kwenye kituo cha watoto yatima mpaka tunakutana. Alinipa pole sana, akasema, Loi, kuanzia leo naomba uniambie kila kitu.
Nilitaka kuzungumza, lakini kabla sijatamka chochote, Joshua alipiga magoti mbele yangu. Nilishangaa, nikamwambia Joshua, kwa nini unafanya hivi sasa? Kanitazama akasema Loi, Loi, ukiwa kwenye utawala wako Loi, tafadhali unikumbuke. Naomba unikumbuke. Nakupenda sana. Lakini sidhani kama baba yako ataruhusu haya kuendelea. Nilianza kuhisi labda Joshua anachanganyikiwa au labda anaumwa. Sasa mimi baba yupi? Yukoje huyu baba yangu? Alikuwa wapi siku zote huyu baba yangu? Joshua amepiga magoti. Nilimuinua pale nikasema, tafadhali Joshua, utaniua kwa pressure. Hivi kweli uko sawa kweli mpenzi? Joshua anatokwa na machozi. Akasema, nafurahi kuwa nimekupata Loi. Ila wewe ndio mtoto ambaye umetafutwa siku zote. Baba yako alikuwa analipa gharama kubwa sana kutafuta. Sijui leo atafurahi kiasi gani. Maana tangu ulipopotea mama yako bado yuko kitandani mpaka leo. Na baba yako alikataa kuoa mwanamke mwingine wala kuzaa mtoto mwingine. Pamoja na mali zote alizonazo, hakuwahi kuwa na furaha. Hakuwahi kuwa na amani tangu ulipopotea. Kila siku ndoto yake ilikuwa ni kukupata wewe. Amekutafuta takriban miaka 20. Hatimaye leo nimekupata. Oh, Mungu asante. Sasa mimi nilibaki kimya tu nikimtazama, nikijaribu kuelewa, lakini nilidhani ilikuwa ni kama sinema hivi za Kihindi. Joshua akaniambia, Loi, Loi, wewe ni mtoto wa Bwana John wa Tanzania. Kuna mambo mengi sana yaliyotokea nyuma mpaka ukafika Nigeria na kupotelea huko, lakini damu yako, chimbuko lako, wewe ni Mtanzania. Nilimwangalia Joshua, yule Joshua niliyemzoea, mpole wangu, mcheshi wangu, lakini leo alikuwa mtu mwingine. Alikuwa amebeba siri nzito kweli. Akasema, wewe ni mtoto wa tajiri mkubwa sana Loi. Ikithibitika kwamba kweli wewe ni binti wa John, utaanza kula mema ya nchi, lakini wasiwasi wangu, sidhani kama baba yako atakubali niwe na wewe tena kimapenzi. Ila tambua nakupenda sana Loi wangu. Machozi yakaanza kumtoka bila yeye kujizuia. Akageuka pembeni kidogo kana kwamba hataki nimuone alivyo dhaifu. Akanambia, kwa sasa naogopa hata kukusogelea. Hadhi yako ni kubwa sana Loi. Asa msikilizaji, mimi hapo sasa nimeganda. Sielewi. Nilikuwa nashangazwa mimi. Nilikuwa kama siamini. Ila nikamkumbuka yule mwanaume aliyekuja kwenye party niliyopelekwa na mama na Mama Ikembe kipindi kile. Alisema naitwa John. Au ndo yeye? Maana mimi nilivutiwa naye bila sababu, lakini yeye pia alivutiwa na mimi. Tuliongea kwa furaha. Kila kitu kilionekana kama uongo mzaa hivi. Lakini kila nilipomwangalia Joshua, mwanaume niliyemwamini kupita maelezo, niliyemuona kama ndoto yangu ya maisha, akiwa analia mbele yangu, machozi yanamtoka. Nilijikuta nafikiria labda kweli kuna huenda ni kweli. Nikakumbuka vile picha zilivyofanana, nikahisi kuchanganyikiwa. Nilibaki kwenye dimbwi zito la sintofahamu. Maswali yalinijaa kichwani. Joshua akanambia, Loi, Loi, kama hutojali, naomba nimpigie babako simu nimweleze haya. Tafadhali malkia wangu. Kabla hajashika simu nikasema, Joshua, kabla hujampigia huyo mtu unayemtaja kuwa baba yangu, nataka uniahidi kitu. Nataka uniahidi kitu hapa. Joshua akashtuka. Akasema, mama, neno lako kwa sasa kwangu ni sheria. Nikamkumbatia. Nikasema, Joshua, naomba usije ukaniacha. Hata kama kutatokea nini, nakupenda na wewe mwanaume wangu wa kwanza. Ni mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho katika maisha yangu, tafadhali naomba usiingizike kwenye matatizo na kuniacha. Niliongea vile machozi yakiwa yananitoka. Joshua alibaki kimya. Nikasema, sema kitu basi Joshua, unanitisha eti. Akasema, Loi, nakupenda sana. Sitamani kukupoteza. Lakini daraja lako na langu ni tofauti. Baba yako kwa jinsi anavyokupenda hawezi kuruhusu hata kivuli cha mwanaume maskini kama mimi kukusogelea. Duh. Nilimwonea huruma maskini, yani alivyokuwa anaongea na maisha anayoishi ni tofauti kabisa. Alikuwa na kila kitu pale kwake. Ana gari lakini gari ndogo, lakini ni gari. Anasema eti ni maskini. Nikasema, Joshua, usijali.
Kamwe sitoruhusu madaraja kututenganisha. Mimi na wewe hadi mwisho. Kama tulivyoahidi, usiogope, niko tayari kupoteza kila kitu. Maisha yangu, hadhi yangu, hata dunia. Ila nataka niwe na wewe, nakupenda sana. Hebu nilikuwa na mawazo sana, familia yangu, mama yangu mzazi, yule ambaye nimekuwa nikimtamani maisha yangu yote. Tangu nijitambue sijawahi kuona na sijawahi kuona uso wake wala kusikia sauti yake. Nimepitia mengi sana ya kuhuzunisha. Nilitamani sana kumuona mama yangu, nideke kidogo, nimpatie simulizi yangu ya maisha niliyopitia. Akasema, Loi, Loi, naomba tumpigie baba yako ili kumpa hizo taarifa. Yaani mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa kama na hofu hivi, lakini pia nilikuwa na matumaini makubwa sana. Nikamwambia Joshua, sawa, mpigie, ila mimi naogopa jamani. Joshua alinigeukia kwa macho ya kunituliza, akachukua simu yake pale kutafuta namba. Nimeseviwa bosi kubwa. Iliita kwa sekunde chache, kisha ikapokelewa na sauti nzito yenye mamlaka hivi. Sikia hilo kijana wangu, kijana wangu Joshua. Joshua sasa akasema shikamoo bosi. Kuna taarifa njema bosi, sijui uko wapi. Sasa Joshua hapo ameweka simu loud speaker, hiyo ilikuwa nasikia kila kitu. Huyo bosi ambaye inasemekana kuwa ni baba yangu mzazi akasema niko Nigeria, niambie kuna nini kijana wangu? Joshua akaniangalia akasema, bosi, bosi, nimempata binti yako, kama uko mazingira ya karibu tafadhali njoo niko naye. Akakaa kimya. Sasa sauti ya yule mwanaume John akawa anashangaa, akasema una uhakika? Una uhakika na unachokiongea kijana? Joshua akasema ndio bosi. Bosi akasema sawa, niko karibu, ni kama bahati hivi, nakuja sasa hivi, tafadhali uwe makini na huyo binti. Nilianza kutembea tembea ndani ya ile sebule. Hapo tulifika nyumbani. Sikujua nifanye nini au niseme nini. Nilikuwa na huzuni au furaha. Nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa nimepitia mengi huko mtaani. Joshua akanishika mkono, akanikalisha kwenye kochi. Akasema, Loi, Loi, baba yako hajawahi kukata tamaa juu yako. Amekuwa akikutafuta kila itwayo leo. Nadhani kwake itakuwa furaha kupita maelezo. Na usiwe na wasiwasi. Baba yako ni mtu mzuri sana. Ana miradi mingi hapa Nigeria. Na huko Tanzania pia anamiliki kampuni kubwa sana. Kwa hiyo kuanzia leo historia yako itabadilika na sahau kabisa kuhusu maumivu. Nilimsikiliza kwa umakini vile alivyokuwa anajaribu kumpamba huyo baba yangu. Nikasema sawa Joshua, ila mimi naogopa. Naogopa sijui itakuwaje. Ila nakuamini. Wewe ndio unayenishikilia timu ya maisha yangu. Tulipokuwa tunaendelea kuzungumza, bado tujaribu kupeana faraja, ghafla mlango uligongwa kwa nguvu. Joshua akaenda kufungua pale. Kaingia wanaume watatu. Wawili walionekana kama askari, wana miili mikubwa. We, niliogopa. Wanaonekana kama walinzi hivi au polisi. Mimi haya yakuwa mambo yangu kabisa. Nilikuwa naogopa polisi kwa sababu nilikuwa nishaona kipindi wanaua watu. Kwa hiyo nilipoona polisi nikashtuka. Walikuwa wananitia sana kwenye maumivu na kuniachia kumbukumbu mbaya sana. Nilinyanyuka haraka na kujificha nyuma ya mgongo wa Joshua, nikijaribu kuzuia mwili wangu usitetemeke. Nikasema, Joshua, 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 jamaa, unajua Joshua, mimi naogopa jamaa, naogopa sana eti. Joshua akasema usiogope Loi, huyu ndo baba yako huyo, niamini, uko kwenye sehemu salama. Sasa bwana, macho yangu yakutana yule na yule mwanaume aliyekuwa katikati yao, nilianza kutetemeka. Mzee akasema, afande, afande Kikoti, tokeni nje, hapa ni kwangu, usalama ni uhakika, tafadhali niache na watu. Sasa yule mzee bwana anisogelea, yaani uso wake ukiwa umechanganyikiwa na mshangao. Niliona machozi yanaanza kumtoka taratibu. Akasema, kiukweli Mungu ni wa ajabu sana, umefanana na mke wangu, umefanana na mke wangu kila kitu, rangi ya mwili, urefu, namna unavyosimama. Aisee, nahisi kama njozi. Hapo sasa ananisogelea karibu. Akashusha pumzi, akashika mikono yangu, aliinua mikono yangu juu bila akanikumbatia. Machozi naye yakatiririka bila kuzuilika jamani.
Alinikumbatia kwa muda kidogo. Baada ya muda mfupi mzee alinilegeza na kuniachilia. Akarudi kwenye kiti pale. Alitoa kitambaa cha mkono na kuanza kujipangusa machozi. Akasema, samahani binti, kama nimekukosea kwa maneno au hatua zangu. Mimi ni binadamu na binadamu kukosea ni kawaida. Alikuwa anaongea kwa upole, lakini sauti yake ilifanana na yule mwanaume kwenye pati aliponipeleka Madamu Ikembe. Mimi sababu nilibaki kimya, nikizidi kushangazwa na kauli yake eti mimi ni binti yake. Joshua yupo kimya, hakudhubutu kusema neno. Mzee alikuwa kidogo, akasema, Joshua, lazima twende hospitali tukapime, lakini tukifika hospitali tukikuta huyu binti yangu wa damu, mimi nitamfanya kuwa binti yangu. Jamani, nilishtuka. Moyo wangu, akili yangu, vyote vinaniambia kwamba huyu huenda sio baba. Akaniambia, tafadhali binti, usiogope, usijisikie vibaya. Akaniambia, nimeongea sana, sijakupa nafasi ya kusema. Unaitwa nani? Niambie kidogo historia yako kwa ufupi. Nikasema mimi naitwa Lois Obina. Ila msikilizaji, jina la Obina nililiweka mimi kwa sababu mtu ukimwambia naitwa Joyce tu, Lois tu haelewi. Nikatafuta kijina nikakibandika hapo kama kijina cha baba. Sijawahi kuwa na familia. Nimekulia mikononi mwa watu tofauti tofauti, wengine wananichukia, wengine wananipenda kama mtoto wao, wengine kama mzigo wa kupita. Maisha yangu yamekuwa na milima mirefu sio na mwisho, lakini namshukuru Mungu bado nipo hai. Wakati anaongea, mzee John hakuondoa macho yake usoni kwangu. Alikuwa anitazama kwa makini mno. Akasema, umefanana na mke wangu, hata unavyoongea ni kama mke wangu, hata meno yako pia. Meno yako yalivyokaa kinywani ni sawa kabisa na mama yako. Akageuka akamtazama Joshua. Akamwambia, twende hospitali tukapime DNA. Nataka kumthibitishia huyu binti kuwa mimi ni baba yake. Mimi nimeshaamini kabisa huyu ni mtoto wangu. Nataka niondoke naye Tanzania. Joshua nyanyua kichwa chake akakubali bila pingamizi, tukatoka nje kuelekea hospitali. Nilipokuwa nataka kupanda gari la Joshua, mzee alinisimamisha kwa ishara ya mkono. Akasema, hapana, leo tunatumia magari yale yako pale. Niligeuka pale nikakuta kuna walinzi na wote walikuwa wakimpa heshima kubwa sana mzee. Tulipofika kwenye gari lake la kifahari, walinzi walimfungulia mlango, lakini mzee alikataa kuingia kwanza. Akasema, hapana, kuanzia leo umerudisha cheo chako. Alikuja na kunifungulia mlango mmoja. Yaani baba mimi alinifungulia mlango. Walinzi walibaki kimya, wapo makini. Nikaingia, mzee akafunga. Baba naye akafunga pale mlango, naye akapanda. Joshua na dereva mwingine aliwasha gari, na magari mengine yakaanza kutangulia mbele na mengine nyuma. Yaani ilikuwa kama msafara wa kiongozi mkubwa wa nchi, magari yalikuwa mengi. Nilianza kuwa na wasiwasi, kama nikikuta mimi sio binti yake mzee atajisikiaje? Itakuwa vipi yani? Na kama sio baba itakuwaje? Nawaza sipati majibu. Asante sana bwana msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi za Uncle G, nikwambie asante kwa kuendelea kufuatilia simulizi zangu kwa upande wa YouTube, lakini pia kwa upande wa WhatsApp 1, channel 1 kule WhatsApp na channel 2. Tunaendelea na mikasa mbalimbali bwana, kila itwayo leo tunaweka story kule kwenye channel za WhatsApp. Sema huku YouTube kidogo mambo ni mengi, muda ni mchache, tunabana time, tunaweka story hivyo maisha yanaenda. Sasa story inaenda kwa ajili ya SIKUJUA KAMA NI WAKISHUA, tutaona kama itafanyiwa marekebisho huko mbele, kwa sababu tumeona kwamba mwanadada huyo Lois anakutana na baba mtu mkubwa John, mtu wa Tanzania, lakini kwa sasa wapo kule Nigeria. Sehemu ijayo itakuwa ni katika final episode, itakuwa ni katika sehemu ya 11.
Mimi naitwa Uncle G. Basi nikwambia kwamba usisahau kufollow channel yangu kule, wapi kule ambapo kuna channel zangu WhatsApp kule. Kama hauna basi utanitest kwenye namba yangu 0622968539. Moja kwa moja mimi nitakutumia linki za channel zangu, basi utaweza kufollow. Lakini jambo jingine kule Facebook ukurasa wangu G Brand Media nimeweka kule ukurasa, naweka video mbalimbali, so utaweza kufollow pale, mambo yawe bora bora. Hebu niseme kwamba tukutane katika mkasa wa Sikujua Kama ni Wakishua katika final episode kwa siku ya kesho. Mimi niseme ya kwamba kwa leo sina la ziada. Bwana, nikutakia wakati mwema. Bye kwa leo.